Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Sasa hivi wanaendelea na njama, na njama hizi akiziongoza ni huyu huyu Gachagua, kutaka kumsaliti na kumdhulumu na kumfrustrate ndugu yetu Noordin Haji, kwa sababu jamii ambayo kwamba yajiona hii nchi ni yao wao peke yao, sisi sote wengine we don't belong to this country. Twataka kuambiwa time is up, hiyo time ishapitiwa. Kwa nini? Kwa sababu wako na wasiwasi, kwa kuwa ile ni ofisi wao walikuwa wakiitumia kwa muda wa miaka 20 30 kutunyanyasa sisi na kunyanyasa makabila mengine 45 46. Leo hawana nafasi hiyo, leo hawana nafasi hiyo, watumia kila aina ya mbinu. Ofisi ya Noordin Haji, tunakuambia Bwana Gachagua, si ofisi ya kisiasa, na Noordin Haji si yatima. Noordin Haji sisi watu wa Lamu ni kijana wetu, mama yake ni kutoka Mokowe. Kwa hivyo tunakuambia Gachagua, na mimi najua kwa nini nazungumza hivi, pengine mwaweza kuona nimetoka nje ya mada. Niko kwenye mada ya kukomboa uongozi wetu. Kwa wale wanaoelewa watanielewa, wakili mwenyewe atanielewa. Tunakuambia Gachagua na hao wengine mnaofuatana nao, wachaneni na ndugu yetu kijana wetu Noordin Haji, wachaneni na ofisi hiyo ya NIS. Hiyo ofisi ni muhimu sana kwa nchi. Ofisi hiyo ikizorota, ofisi hiyo mkiiweka kwenye frustration, munahujumu, munaiweka nchi nzima kwenye hatari. Leo tuangalieni mfano wa Kongo, mambo yanayoendelea ni lack of intelligence. Leo tangu waingie Noordin ndugu yetu kwenye opposition, president analala usingizi akijua mambo ya security yamekuwa well secured. Wao wamezoea kutumia ofisi hiyo, ilikuwa kuchokora mambo Mpeketoni ni wao wenyewe, kisha wakitubandika nayo sisi. Sasa hawana tena hiyo nafasi, watumia mbinu kila aina njia. Leo kutoka Lungalunga mpaka Kiunga mpaka Maina amefanana kule, amalika Lungalunga, huku ni Kiunga. Mwenyezi Mungu ajua kwa nini mpaka majina yamefanana. Sisi sote ufuo wa bahari ni kitu kimoja. Ni lazima tusimame nyuma ya viongozi wetu waliochaguliwa na wale walioapointiwa. Sasa hivi kuna njama kubwa sana yaendelea, kwa sababu jamii ambayo kwamba yajiona hii nchi ni yao wao peke yao, sisi sote wengine we don't belong to this country. Twataka kuambiwa time is up, hiyo time ishapitiwa. Sasa hivi wanaendelea na njama, na njama hizi akiziongoza ni huyu huyu Gachagua, kutaka kumsaliti na kumdhulumu na kumfrustrate ndugu yetu Noordin Haji. Kwa nini? Kwa sababu wako na wasiwasi, kwa kuwa ile ni ofisi wao walikuwa wakiitumia kwa muda wa miaka 20 30 kutunyanyasa sisi na kunyanyasa makabila mengine 45 46. Leo hawana nafasi hiyo, leo hawana nafasi hiyo, watumia kila aina ya mbinu. Ofisi ya Noordin Haji, tunakuambia Bwana Gachagua, si ofisi ya kisiasa, na Noordin Haji si yatima. Noordin Haji sisi watu wa Lamu ni kijana wetu, mama yake ni kutoka Mokowe. Kwa hivyo tunakuambia Gachagua, na mimi najua kwa nini nazungumza hivi, pengine mwaweza kuona nimetoka nje ya mada. Niko kwenye mada ya kukomboa uongozi wetu. Kwa wale wanaoelewa watanielewa, wakili mwenyewe atanielewa. Tunakuambia Gachagua na hao wengine mnaofuatana nao, wachaneni na ndugu yetu kijana wetu Noordin Haji, wachaneni na ofisi hiyo ya NIS. Hiyo ofisi ni muhimu sana kwa nchi. Ofisi hiyo ikizorota, ofisi hiyo mkiiweka kwenye frustration, munahujumu, munaiweka nchi nzima kwenye hatari. Leo tuangalieni mfano wa Kongo, mambo yanayoendelea ni lack of intelligence.
Leo tangu aingie Noordin ndugu yetu kwenye opposition, president analala usingizi akijua mambo ya security yamekuwa well secured. Wao wamezoea kutumia ofisi hiyo ilikuwa kuchokora mambo Mpeketoni ni wao wenyewe, kisha wakitubandika nao sisi. Sasa hawana tena hiyo nafasi, watumia mbinu kila aina njia. Leo kutoka Lungalunga mpaka Kiunga mpaka Maina amefanana kule, ameandika Lungalunga, huku ni Kiunga. Mwenyezi Mungu ajua kwa nini mpaka majina yamefanana. Sisi sote ufuo wa bahari ni kitu kimoja.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.